Now let's revisit that story again of the Transmara clashes, where Emurua Dikirr Member of Parliament Johana Ngeno has called for the immediate disarmament following, of course, the tribal clashes and violence along the border of Lolgorian and Angata Barrikoi wards in Transmara. Let's get that story.
Tunataka wale ambao wanatumia, ambao wako na mabunduki wakamatwe. There is no one who is above the law in this country. Watu ambao wanapiga risasi watu ambao wamekufa wote zaidi ya 10 wamepigwa risasi. Hakuna mtu ameletwa hapa ama mwenye amezikwa ati kwa sababu alikatwa ama alipigwa mshale. Wote walipigwa na risasi. Na tungependa kujua hii bunduki yenye inatumika kuua watu ni ya serikali, ni ya watu kibinafsi, ni ya serikali gani? Kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna watu ambao walipewa mabunduki, labda wako na license ya kujisaidia kuchunga mambo yao, lakini kama hiyo bunduki imekuja kutumika kwa vita, tunataka hizo mabunduki zichukuliwe, zirudishwe, zifanyiwe kama ni vetting tena. Wale ambao wanataka kwanza, serikali ichunguze vizuri wale ambao walikuwa nazo waliitumia kwa njia gani.